Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa sana itikafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali ilikuwa zikiingia zile 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio anakaa msikitini haswa muda wote, na alikuwa katika zile siku 10 za mwisho anahamia msikitini kabisa, kuanzia ile siku ya 19 ya kuamkia 20, kuanzia siku ile 20 kuamkia 21 anahamia msikitini kabisa, anajengewa eneo lake pale pembeni, kama pale kwenye jeneza pale anajengewa kijieneo, kuna mashuka pale anafungwa, anakuwa muda wote yuko pale kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali, asubuhi, mchana, jioni, usiku, yuko msikitini tu siku zote 10, kuashiria kwamba ni katika ibada kubwa. Na hata alipokufa yeye, wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaendelea kufanya itikafu. Kwa hiyo itikafu ipo na itaendelea kuwepo mpaka siku ya Kiyama, ni ibada endelevu, tunatakiwa tujipambe nayo pia. Katika siku ya jana tulianza Suratul Mujadila, sura ya majadiliano, sura iliyobeba jina la majadiliano, majibizano, na ni tukio ambalo lilitokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, majadiliano kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwanamke aliyekuja kushtaki kuhusiana na lililotokea kati yake na mume wake. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kumweleza, kutaka fatwa nini afanye. Mtume alipomwambia, akawa yule mwanamke hajaridhika na kile alichojibiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa anang'ang'ania, anasisitiza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna njia nyingine, huyu kashaula ujana wangu, huyu nimekaa naye muda mrefu, kishakuwa na watoto, tuna watoto wadogo. Sasa yale majibizano yale, ndiyo hii sura ikaitwa Mujadila. Allah akashusha zile aya ambazo jana tulizisoma, aya 4 kuanzia mwanzo wa sura mpaka aya ya 4 zinazungumzia tukio hili, na hili likawa ndio tukio lililobeba uzito wa sura hii, kwa maana jina lake likaitwa Mujadila hii sura, pamoja na kwamba kuna matukio mengi kama tukavyoona ndani ya sura hii. Walillahi alhamdu wal minna. Tulizimaliza sura hii, aya hizo ambazo zinazungumzia tukio hilo, na leo insha Allahu azza wa jalla tutaondokea katika aya ya 5 katika sura hii ambayo tuko nayo. Kuna mambo ya msingi ambayo yalibebwa na aya ambazo tulizisoma, na kwa sababu ni tukio ambalo limebeba hukumu za kisheria, basi tujikumbushe kabla tujakwenda katika aya zetu za leo. Jana tulisema kwamba mtu kumwambia mke wake kwamba wewe ni kama mama yangu, hili jambo kisheria linaitwaje? Nani anakumbuka? Mtu kumfananisha mama yake akamwambia wewe ni sawa na mama yangu, wewe ni sawa na mgongo wa mama yangu. Nini maana, linaitwaje hili kisheria katika Uislamu? Naam, linaitwa dhihar. Mashaallah, hili jambo linaitwa dhihar, linaitwa dhihar. Dhiharu yani mtu kumfananisha mama yake, kumfananisha mke wake sawa na mama yake. Na likitokea hili mume akamfananisha, hapo mwanzo ilikuwa ni haramu moja kwa moja huyo mke basi, lakini ulipokuja Uislamu ukaleta utakhfifu kidogo baada ya tukio hili lililotokea. Hukumu yake kisheria baada ya kufanya hivi, ukitaka kumrudia huyu mke ambaye umemfananisha na mama yako, kisheria unatakiwa ufanyeje? Kafara yake ni nini? Nani anakumbuka? Kafara yake ni nini? Au tuliacha pale pale jana?
Kufunga miezi miwili mtawalia.
Naam, Kuacha mtumwa huru. Kuacha mtumwa huru.
Funga miezi miwili mtawalia.
Kufunga miezi miwili mutawalia. Kama huna mtumwa utafunga miezi miwili mutawalia iliyofuatana hiyo. Wamaliza wa kwanza wafunga na wa pili. Sahihi. Haya, huna, huwezi kufunga miezi miwili, wafanyaje? Unalisha maskini 60. Ni sawa kumlisha mmoja mmoja au ukawakusanya wote ukawalisha. Na wanachuoni wanasema kama zilivyokuja kutajwa hapa, lazima ushindwe na la kwanza ndiyo uje la pili, na lazima la pili likushinde ndio uje hili la tatu. Huchagui, hamna takhairi, hakuna nini takhairi. Usije ukasema kwenye haya matatu unahisi mimi jepesi ni lipi? Lazima kwanza, kama mtumwa unaye, haifai wewe kuja ili la pili la kufunga, lazima uache mtumwa huru. Ukiwa huna mtumwa lazima ufunge, labda kama huwezi, na kama huwezi, haya masala Allah ndiye anayejua. Kama waweza Allah ndiye anayejua, na kama huwezi Allah ndiye anayejua. Sasa sio kasema mimi siwezi na vidonda vya tumbo, kumbe huna. Allah ndiye anayejua. Sababu haya ni mambo ya kisheria, wafanya kwa ajili ya Allah, sio? Kwa sababu kama humuogopi Allah, si ungemchukua tu mke. Sasa wewe unataka ujitoe kwenye mikono ya Allah, kwenye adhabu ya Allah, lazima ufuatilie sheria zinavyotaka. Tayib. Kwa hiyo ikitokea hivyo ndiyo hukumu yake hii, na utafanya haya kabla huja kutana naye yule mwanamke, kabla huja kutana. Tukasema kuna kosa ambalo laweza likafanyika ndani ya Ramadhani, nalo lina hukumu kama hizo, lina hukumu kama hizo. Ni kosa gani?
Kumwingilia mkeo mchana.
Mashaallah, kumuingilia mke wako mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukimuingilia mke wako mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Ramadhani ndio hii, tukumbushana tena, basi hukumu yake ni kama huyu aliyemfananisha mke wake na mama yake. Naye utatakiwa kufanya haya haya matatu haya haya. Utatakiwa kama mtumwa unaye muache huru, kama huna ufunge miezi miwili mfululizo kwa siku moja tu, pengine tendo la dakika ngapi, 2-3 tu, lakini ufunge miezi miwili. Kama huwezi ulishe maskini 60. Kwa hiyo ni jambo la tahadhari, tunatakiwa tulikalie mbali mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ama usiku basi anza baada ya kufuturu, na hata ukianza kufuturu kwa hilo pia wala ukatazwa. Kama uko vizuri, ukianza kufuturu na futari kubwa alafu ndo ukaja ndogo, waambie mbona utaangalia tu nguvu yako. Kama utaanza ndogo kuja kubwa ama kubwa kuja ndogo, lakini kabla haijaingia magharibi basi umezuiliwa ama tumezuiliwa. Tayib, tuende katika aya za leo kuanzia aya ya 5 ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim wa qad anzalna ayatin bayyinat walilkafirina adhabun muhin. Yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima 'amilu ahsahu Allahu wa nasuhu wallahu ala kulli shay'in shahid. Alam tara anna Allaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum Illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawmal qiyamah inna Allaha bikulli shay'in 'alim. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Anasema innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Innal ladhina, hakika ya wale ambao yuhadduna Allaha wa rasulahu, wanamukhalifu, wanakwenda kinyume na Allah na mtume wake. Yuhadduna, wanamukhalifu Allah wa rasulahu, na mtume wake. Ilhad ni kukengeuka. Ilhad maana yake kukengeuka, kuacha njia ya haki kwenda njia isiyokuwa ya haki, ndio inaitwa ilhad. Ndio Allah anasema innal ladhina yuhaduna, hakika ya wale ambao wanakengeuka njia ya haki, wanamukhalifu Allah na mtume wake. Allah akasema nyoka hapa, alafu yeye akawa anakunja kushoto au anakunja kulia, anaacha ile njia iliyonyooka aliyoichora Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakika ya wale ambao yukhalifuna Allah, wanamukhalifu Allah wa rasulahu, na mtume wake. Yuhaduna yani yukhalifuna Allah wa rasulahu, wanamukhalifu Allah na mtume wake. Kubitu, wamedhalilishwa. Kubitu, wamedhalilishwa. Kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyodhalilishwa waliokuwepo kabla yao. Kuna waliokuwepo kabla yao walidhalilishwa, na hawa wamedhalilishwa hivyo hivyo, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kubitu, wamedhalilishwa hao. Kama kubita alladhina min qablihim, kama walivyodhalilishwa waliokuwepo kabla yao. Waqad anzalna ayatin bayinat, na hakika tumeteremsha ayatin bayinat, dalili na aya zilizokuwa za wazi. Ayat ni dalili. Aya zimegawanyika makundi mawili, kuna ayatun tanziliya wa ayatun alkauniya. Kwa hiyo aya zote hizo Allah akaziteremsha mubayinat, bayinat ziko wazi kabisa. Aya alizoshusha Allah katika kitabu chake na aya alizoziweka katika maumbile yake Allah aliyoyaumba, katika uumbaji wake Allah aliyoumba, zote zinaitwa aya, kwa sababu aya ina tafsiri nyingi. Miongoni mwa aya maana yake miujiza, miongoni mwa aya maana yake dalili, alama, ishara. Sasa Allah kaeka ishara zake na dalili zake za uwepo wake na hukumu zake. Dalili za kwanza ni hizi alizoshusha katika kitabu chake. Dalili za pili ni uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitaka kumjua Allah, angalia aliyoyaumba tu, hata kama hujasoma wewe, angalia tu aliyoyaumba, utamjua Allah. Hizi zote ni alama. Ndio anasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, na kutofautisha mchana na usiku, la ayatin li ulil albab, ni dalili za wazi kwa watu wenye akili. Ni dalili za wazi kwa watu wenye akili kwamba bwana usicheze na Allah bwana, muogope Allah. Hebu angalia mbingu aliloliumba, angalia mwanadamu aliyemuumba, hebu angalia jinsi alivyotuumba, angalia mnyama wanyama fulani alivyowaumba, angalia wadudu, angalia yani ukishachunguza haya mambo utamjua Allah alivyo, uwezo wake utaujua. Ndio akasema la ayati, kuna miujiza na dalili za wazi kabisa, liulil albab, lakini kwa watu wenye nini?
Wenye akili. Na akili hii sio hii akili ya kujua kwamba wali ni mtamu, ugali sijui unahitaji mboga gani. Sio akili hii. Akili ya kutafakari, kwamba unaona alafu unatafakari. Kuna mtu anaangalia alafu atafakari, hakuna dalili yoyote anayoipata yeye. Sio akili hiyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqad anzalna ayatin, na sisi tumeteremsha ayatin bayinat, dalili za wazi kabisa, lakini wao wanapinga, wanamukhalifu Allah na mtume wake. Walilkafirina adhabun muhin, na kwa ajili ya makafiri adhabun muhin, kuna adhabu ya kudhalilisha. Walilkafirina, na kwa ajili ya makafiri adhabun muhin, kuna adhabu muhinun yenye kudhalilisha iliyoandaliwa kwa ajili ya hawa makafiri. Mashekhe, aya hii ilishuka ni taslia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiliwazo na bishara ya kheri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wanachuoni, aya hii ilishuka katika wakati masahaba wanajiandaa kwa ajili ya vita vya Ahzab. Vita vya Ahzab. Ahzab maana yake makundi, vita vya makundi. Hivi vita vina majina mawili, Ahzabu vita vya makundi, lakini jina lake jingine Al-Khandaq, Ghazwatul Khandaq, vita vya handaki. Handaki ni yale majishimo makubwa yanayochimbwa wakati wa vita. Sisi Tanzania tulichimba kipindi cha vita vya Idi Amin, Tanzania na Idi Amin, watu walichimba huko Kagera, sijui wapi huko, jihandaki makubwa, ni majishimo yanachimbwa chini ya ardhi huko makubwa, watu wanaingia huko, hujui chochote. Ndio yanawasumbua jamaa Israeli kule katika ukingo wa Gaza, kule Gaza, sababu naambiwa jamaa wamechimba, wanaishi huko chini, yani huwezi kujua, na lile linachimbwa hapa linakwenda mpaka huko. Sasa haya maandaki yanaitwa maandaki, kuchimba ardhini. Hivi vinaitwa vita vya makundi kwa sababu Makuraishi walikwenda kutafuta msaada wa makundi, makabila tofauti tofauti, ili wakampige Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamekwenda katika vita sijui vya Badri, wamepigwa. Wakaenda kwenye vita vya Uhud, wakaenda kwenye vita vya kadha wa kadha, kila wakijaribu wanaangukia kipigo. Kwa hiyo wakaona ili tukate mzizi wa fitina, Muhammad kashakuwa na nguvu, sisi wenyewe hatutamweza peke yetu, twende tukatafute msaada. Wakaenda wakatafuta makabila mbalimbali, wakaenda wakatafuta makabila, wakajiunda jeshi kubwa kweli kweli lililokuwa na kila aina ya zana. Ndio maana hivi vita vikaitwa vita vya Ahzab. Hizbu ni kundi, Ahzabu ni jamu, yani vita vya makundi, makundi mengi yaliyomwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vinaitwa vita vya Handak kwa sababu ndio vita vya kwanza kwa Waarabu kuchimba handaki. Ilikuwa wala hawajui mambo haya. Salman al-Farisi ndiyo aliyetoa ushauri kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye huko anakotoka huko Furs, wao walikuwa washapitia zana hizi za makuchimba mahandaki. Ndio Mtume Salman akatoa ushauri akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuchimbe handaki bwana. Sisi kwa upande wa huku kuna milima imetuzuia, hawezi kupita kwa huku, bila shaka hao watapita kwa hapo. Sasa ile eneo ambalo watakuja kupita tuchimbe shimo kubwa, wakija washindwe kuvuka, chimbe handaki. Na utaona sasa Mtume swalla salam alivyokuwa anafanya mambo kwa ushauri, washawiruhum fil amr. Kama angekuwa yeye kama mtume anaamua tu, yasingepatikana mambo kama haya, lakini anakaa na maswahaba zake. Habari zilikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu wameshajiunda huko, inna nnasa kad jama'u lakum fakhshawhum, kuna watu huko wameshajikusanya kwa ajili yenu, basi waogopeni. Habari zinakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waogopeni, wanakuja. Mtume akaita shura haraka haraka, akawakusanya maswahaba, tuwafanyaje? Wengine wakasema tuwakusanye wake zetu, watoto wetu, tuwaweke katika eneo fulani, alafu tuweke ulinzi na sisi tuwasubiri waje hapa Madina hapa tuwaonyeshe kama sisi ni vidume. Wengine wakasema hapana, Jeshi lolote litakapoingia kwenye nchi yako linaleta uharibifu mkubwa. Vita vikipiganwa ndani ya nchi yako, basi wewe ndio ambaye utakuwa muhanga mkubwa na wananchi wako. Sisi tusiwasubutu, tusiwaache hao wakaingia. Ima tuwafate huko huko au tuanze tutoke tukakae pembeni ya mji tuwazuie wasije wakaingia, yani tupigane huko huko nje, lakini tusije tukawaacha wakaingia ndani ya mji. Wakija huko watabaka wake zetu, wakija huko wataua watoto wetu. Kwa hiyo ushauri ukapita huo, Salman ndio akatoa ushauri huo kwamba itabidi tukachimbe handaki. Maswahaba wote wakakubali. Ilikuwa ni kipindi cha jua kali kama hili, na jua kali kama hili, halafu ndani ya eneo la jangwa, majangwani huko huko, jua likiwa kali la wajua kali kweli kweli, jua kali kweli kweli. Sasa kipindi cha jua kali, maswahaba wako katika dhiki, maswahaba wako katika dhiki ya hali, njaa kali. Tayari linaambiwa jeshi kubwa limeandaliwa huko kwa ajili ya kuja kumpiga Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake. Ikabidi wachimbe handaki. Sasa kuchimba handaki linahitaji nguvu, linahitaji watu. Maswahaba wakajitolea, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akashiriki kushika sururu kuchimba. Hakukaa tu kuelekeza, hey, chimba, mbona hapo pembamba? Hapana, kama tulivyokuwa maustazi wa siku hizi kuelekeza tu, hapana. Ndio maana ustazi wengi wakuta wana vitambi, kwa sababu ataka umwinyi mwinyi tu. Lakini Mtume hakuwa mwinyi mwinyi tu, legelege. Mtume alikuwa ni strong. Wakati mwingine kwenye vita maswahaba wanasimulia ilikuwa vita vinapamba moto, wakuta mtu anakuja kujificha nyuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mwingine wanakimbilia nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anapigana kweli kweli. Kwa hiyo wakaanza kuchimba na Mtume sallallahu alaihi wasallam akashiriki katika kuchimba lile handaki. Eneo.